Afya na uzima na kupanga kikao cha hafla na tukakifanya kwa wakati. Kwanza mimi nawapongeza sana sababu mimi ni mgeni katika skuli hii na miezi kama mitatu, lakini taarifa nimezipata kama mwanzo tulikuwa tunataka mlikuja, tulikuwa tuko pamoja, lakini majukumu yalikwaza. Kwa hiyo tukakutana na walimu wangu, kwa hiyo tukapanga tuliyopanga. Pili niseme na mimi nawapongeza sana kwa sababu muda mchache tu baada ya kutoka katika matokeo ya uchaguzi na kuapishwa mmeanza kasi hii, kasi iendelee. Lakini msichoke, kama mnavyosema jimbo la Mwanakwerekwe utaliona ni jimbo dogo kieneo, lakini jimbo kubwa kimwakazi. Na mmekiri kama lina wanafunzi na lina skuli nyingi, ni kweli, na wanafunzi wengi. Nafikiri kwa Unguja hii skuli Mwanakwerekwe C inaongoza kwa idadi kubwa ya wanafunzi. Tuna wanafunzi 2500 na kidogo. Kwa hiyo ina wanafunzi wengi sana. Katika mkoa wa Mjini Magharibi ni skuli ya mwanzo inaongoza. Kwa hiyo mmebeba mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo msichoke, ni wetu sote, twende nao sambamba. Wazo moja mlolisema ni zuri la kuunganisha zile skuli ili katika na kambi moja. Lakini mmeona wingi wa wanafunzi tukiunga Kwerekwe yetu na Kwerekwe C, na Kwerekwe C tukiunganisha tuseme wanafunzi hapa wanafanya mitihani ni 548 form 4 tu hao. Hatujaenda advance, tuna advance hapa, hatujaenda form 2. Kwa hiyo wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo hilo zuri na tunalifanya, tunashirikiana na wenzetu kufanya mitihani yetu ya kitaifa na ya ndani tunafanya hivyo. Kwa hiyo hilo lipo, na mazali mmekuja na nyinyi, tutashirikiana na nyinyi, tutapata nguvu za kutusaidia ili mitihani yetu iende vizuri. Lakini tunaliombeni jambo moja kubwa sana kwetu. Tuna mambo mengi lakini bado tupo kwa kila wakati tunawasiliana na nyinyi ili kupeana ushauri, kusaidiana tufanye hivi. Jambo kubwa linalotutatiza nafikiri mmeliona, makazi ya wanafunzi wetu wa kambi. Kwa vile skuli yetu ni kubwa sana, hatuna eneo la kuwaweka hao. Tumevunja darasa moja, wanafunzi wabidi wakae pale. Na mle wana banana, hawezi kuenea. Wanafunzi wa kiume wanakaa msikitini. Kwa hiyo ile nyumba ya ibada si vizuri kwa vijana kama vile. Lakini tutafanya nini? Hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, na eneo hapa tunalo la kujenga sehemu ambayo ya kukaa wanafunzi, hata kujisomea kwa muda ule ambao wanasoma, na sehemu ya kulala eneo la nje. Kwa hiyo tukae pamoja hilo, tushirikiane hilo, tukaliweza hilo, tutafanikiwa kwa yote. Hilo ni jambo kubwa moja sana ambalo linatusumbua sana hapa, makazi ya kambi kwa wanafunzi wetu wa jinsia zote mbili. Mwisho nawatakia kila la heri, msichoke. Na madiwani pia tuwaone siku moja hapa, tuje nao, maana wao ndio wako karibu sana na sisi, naweza kusema kuliko hata ni majukumu yenu makubwa zaidi kuliko hata nao majukumu, lakini wao kila wakati tunawaona mumu ndani ya mitaa mitaa. Kwa hiyo wao ni rahisi sana kuwaona zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo tungeliwaomba nao mkawaambia, tuna madiwani wangapi hapa? Watatu. Kwa hiyo timu hiyo kitimia madiwani watatu na nyinyi hapa timu hiyo pamoja na sisi walimu, naamini hakuna kitu kitashindikana. Sasa tuna nia njema, Mungu atatusaidia, tutafanikiwa.
Mwalimu msaidizi, mwalimu mkuu, wanahabari wote kwa ujumla, nami niungane na wenzangu waliotangulia kusema kuwa tumekuja kwa lengo la kuwasaidia vijana wetu, lakini sisi tangu tupate nyadhifa hii ni jukumu letu la mwanzo hili ambalo tunaanza nalo. Kwa hiyo tumetoka katika kuapishwa, lakini tumerudi tumelikuta hili, lakini ni wa kwetu, lipo katika jimbo letu. Kwa hiyo hatuna budi kusaidia kutoa nguvu zetu na sisi vijana wakaona nini tunawafanyia. Lakini la msingi sana na la kuwaomba, hili lipo katika Kwerekwe C tu, tunaomba sana mwakani tuangalie basi na skuli nyingine tufanye combination moja, kwa sababu wote wapo chini yetu, ni wa kwetu. Kwa hiyo tunawaombeni sana mtengeneze angalau combination na shule nyingine za serikali ambazo zitakuwa zinaenda katika mitihani kama hii. Basi hii kambi ikiwa moja, na sisi tutakuwa tuna nguvu ya kusaidia, maana tutakuwa tunasaidia jimbo kwa pamoja. Si jambo baya, kwa sababu sisi tumeona limeanza vizuri, kwa sababu limeanza Na vijana na tukajua la kumbe lina uwezo wa kufanyika, kwa sababu katika kampeni zetu tulilizungumzia swala la kuunganisha vijana wetu na kuhakikisha katika jimbo la Mwanakwerekwe tunapata division 1 na division 2 nyingi. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunatoa msaada wetu huu kama ilani inavyotupa maelekezo ya kuwa tuwasaidie vijana, tusaidie jimbo na shule. Bahati nzuri katika jimbo ambalo lina shule nyingi, basi la kwetu linaongoza, maana tuna shule zaidi ya 7 kama sikosei. Hamna jimbo jingine ambalo lina uwezo wa kufika shule 7. Kwa hiyo sisi tunaongoza, lakini tunataka katika maendeleo ya mafanikio katika elimu, basi tuende pamoja. Shule zote ni za kwetu, tukiungana, tukiwa wamoja, basi tutakwenda kuwasaidia vijana wengi zaidi. Na tunaomba mkae chini nyinyi kama umoja wa walimu wa skuli hizi, halafu tuone jinsi gani ambavyo tutakuwa tunaenda kusaidia swala la elimu, kwa maana ya kuwa tukiwa tunafanya mitihani ya pamoja katika skuli zote hizi, tukienda katika mitihani ya kitaifa, basi tutakwenda kupata matokeo mazuri, kwa sababu tutaanza kupimana chini, lakini tutakapokuwa tunakwenda katika mtihani wa taifa tutakuwa tuna nguvu moja na kuhakikisha mafanikio yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tuwaombe na hilo mulizingatie na liwe moja ya mbinu ambazo tunaweza tukatumia katika jimbo letu. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu jana tulikuja tukaonana na vijana kama mwenzangu alivyosema, tumekuja tukashtukiza tukakuta, lakini tulikuja kuona je, hii kambi ipo kweli? Lakini tuwashukuruni sana kwa umoja wenu, tuwashukuruni sana kwa jitihada zenu. Mungu ndo atawalipa, lakini jambo ambalo mmelifanya ni kubwa, jambo ambalo la kukaa na wanafunzi kwa muda wote huu ni jambo kubwa, lakini na wao wakatuambia changamoto zao. Kwa hiyo tumekuja leo angalau kutatua baadhi ya changamoto zao. Hatuziwezi zote, lakini hizi ambazo tumehisi ni tatizo kubwa, basi tumekuja angalau kuwasaidia na wao kutatua. Tuwashukuruni sana, tuko pamoja. Mkiwa na shida, mkiwa na nini, sisi tupo. Nguvu za watu wanne, lakini wako na madiwani wetu, tunaungana nao ili mradi kuona tunahakikisha hili linakwenda vizuri na tunafanikiwa vizuri. Asanteni sana.
Mie nipende kuchukua fursa hii pia niwapongeze walimu kwa ujasiri wao kuweza kukaa na watoto tangu mwanzo mpaka wanamalizia ukingoni. Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo wa imani. Kwa kuwa tunategemea katika kambi hii tutatoa division 1 na 2 nyingi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie na watoto wetu wawe na afya njema ili waweze kumaliza mitihani yao kwa salama na amani.
Kwerekwe hivi vifaa ambavyo tumekuja navyo kwa ajili ya watoto wetu ambao wanafanya mitihani.
Zaidi tunawaomba wanafunzi kwa mashirikiano ya walimu wao, lakini na mashirikiano ya wazazi kwa ujumla, wawasaidie wanafunzi hawa kufikia malengo ya ufanisi na tija ya hali ya juu, kuleta ufanisi mzuri wa matokeo yao mwisho wa mitihani hii. Tuna imani kambi hii italeta matokeo mazuri kabisa ya vijana wetu. Ndio maana tumekuja kama viongozi wao wa jimbo kwa mwongozo wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuja kulitekeleza hili swala la elimu. Kwa hiyo tuna matarajio na imani kubwa kwamba shule za Mwanakwerekwe kwa mwaka huu huenda zikawa na mafanikio ya hali ya juu, kwa sababu tumeona walimu wana ari kubwa, wanafunzi nao wana mashirikiano mazuri na walimu, lakini upande wa nyuma na wazazi pia nao tumeona kumbe hawako nyuma katika kuwasaidia, kwa sababu wazazi wametoa chao chochote kupitia wanafunzi kuhakikisha kwamba wanafunzi katika kambi hii wanapata chakula kizuri, lakini pia utulivu wa akili, lakini vile vile kuweza kushughulikia swala moja tu la kufaulu katika mitihani yao.
Labda kabla ya kuleta msaada huu, umesema mlikaa pamoja na wanafunzi, uliwashajihisha vipi wanafunzi kwa yule ambaye amefanya vizuri katika mtihani wake?
Tuliwajenga kizalendo zaidi, kiuzalendo, kwamba mnaendelea, mnaelekea katika kufanya mtihani. Mtihani maana yake ni kujipima kwa kile ambacho mkisoma, lakini ni njia moja ya mafanikio katika maisha. Kwa hiyo, lakini la tatu tuliwataka vijana hawa wawe na uzalendo na taifa lao, wajue kwamba serikali inawasomesha elimu bure bila malipo yoyote, Lakini vile vile na wao wana wajibu wa kuja kuitumikia baadaye serikali hii kwa uzalendo, uaminifu na bila ya kuwa na hilba zile za rushwa na vitu vingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tuliwajenga wanafunzi zaidi, wawe na uzalendo na wapiganie kufa na kupona, kufaulu katika mitihani yao na kupata matokeo mazuri.
Ulisema kwamba kuna skuli zaidi ya 700 katika jimbo, na leo tumeona kwamba umeanza na skuli ya Mwanakwerekwe, labda wengine watarajie nini katika misaada?
Huu ni mwanzo, kwa sababu baada tu ya kuapishwa tulikuwa na jukumu la semina mwenzangu bungeni na sema barazani, lakini baada ya kupata muda kidogo huu tumekuja hafla, na huu ni mwanzo, lakini mwanzo huu ni mwanzo mzuri wa mwendelezo wa yajayo inshallah. Kwa hiyo tuna imani baadaye tutakuwa na wanafunzi hawa pamoja, tutakuwa na jumuiya pamoja wanafunzi wote wa shule hizi za Mwanakwerekwe pamoja na walimu wao, tutakaa nao ili kuzitatua changamoto hizi kwa ufanisi. Lakini kila mmoja, kila shule itabeba jukumu lake kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafaulu. Na zaidi nitoe wito kwa walimu. Walimu wawajibike vya kutosha, wajitolee kufa na kupona kuhakikisha kwamba mafanikio yao wao yanatokana na kufaulu vizuri kwa wanafunzi wetu.
Sawa sawa. Ndugu mtangazaji, mimi ni mbunge wa viti maalum kupitia wanawake wa mkoa huu wa Magharibi, lakini kama mnavyoniona mimi ni mzazi. Kwa hiyo mzazi, sote tunafahamu kwamba kila mara wazazi tunawahimiza watoto wetu wasome, lakini zaidi watoto wa kike. Kwa hiyo kama mimi Amina nitafarijika sana, nitafurahi sana kuona watoto wetu wa kike wanafanya vizuri zaidi, hususan masomo ya sayansi, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa watoto wa kike walikuwa masomo ya sayansi wanayaogopa. Lakini mimi nishukuru sana, niwashukuru sana viongozi wetu, lakini hasa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulipojinadi katika vipaumbele tulivyovizungumza katika miaka 5 hii, au mgombea wetu rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi katika vipao vyake mbele alisema kwamba tutahakikisha kwamba elimu, atashughulikia elimu, lakini hasa wanawake. Hilo nalo alizungumza kinaga ubaga. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nitajitahidi sana kuwa na watoto wa kike karibu, kwa sababu watoto wa kike wanahitaji ukaribu na wa mama au wa wazee. Kwa hiyo tunapokuwa sisi viongozi wao, tunapokuwa karibu na watoto wetu wa kike wanafarajika mno. Lakini zaidi watoto wa kike wana mahitaji maalum, lakini wanahitaji kuwa karibu mno. Kwa sasa sote tunafahamu kwamba watoto wa kike zaidi wanapata changamoto mbalimbali, pamoja kwamba na watoto wa kiume wanapata changamoto, lakini na wanawake, watoto wa kike wanapata changamoto mbalimbali, wanapata vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninaamini kipindi changu hichi cha miaka 5 nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba katika vipaumbele vyangu kuhakikisha kwamba tunaitizama elimu ili watoto wetu waweze kupata elimu bora, na naamini hakuna lisowezekana.